DP Rigathi Gachagua amemlilia Rais William Ruto amruhusu kumaliza muhula wake afisini. Tafadhali Bwana Rais. DP Rigathi Gachagua amemlilia Rais William Ruto amruhusu kumaliza muhula wake afisini. Tafadhali Bwana Rais. Naibu Rais Rigathi Gachagua amefichua migogoro ndani ya urais ambayo imemwacha akiwa katika hali ya kudhoofishwa. Alidai kuwa maafisa ndani ya kambi ya Rais William Ruto walikuwa na nia ya kumdhalilisha na kumuweka kwenye matatizo. Kwa hivyo Gachagua alimuomba Rais Ruto kuingilia kati na kudhibiti wafuasi wake ambao alisema walikuwa wameamua kumhangaisha. Aliwatuhumu maafisa wa ikulu ya Nairobi ambao aliwashutumu kwa kumwekea vikwazo vya kutekeleza majukumu yake. Gachagua alionekana kumlaumu Rais William Ruto akisema kuwa Ruto amechukua hatua ya kurudi nyuma na kumruhusu ateseke. Katika ombi lake kwa Rais, Gachagua alimkumbusha ahadi aliyotoa wakati walipoingia madarakani baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Alikumbuka kwamba Ruto aliahidi kutomruhusu adhalilishwe Gachagua kama ilivyokuwa wakati wa utawala wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta, ambapo rais wa sasa alihangaishwa. Kutokana na hali inayoendelea kwa sasa, Gachagua alionekana kuwa na wasiwasi kuhusu matatizo yanayozunguka kipindi chake ofisini, akiomba rais asiruhusu kuondolewa kwake madarakani. Sikujua hili lingetokea, hata kama kuna mkosi katika ofisi hii, angalau Rais William Ruto aliruhusiwa kufanya kazi kwa miaka 5. Nimefanya kazi kwa mwaka mmoja tu na kinachonipata kinasikitisha sana. Tafadhali Mheshimiwa Rais, nipe nafasi nifanye kazi kwa miaka 3 iliyobaki. Timiza ahadi yako na urejeshe imani ya watu, alisema. Katika mahojiano hayo hayo, Gachagua alijaribu kujitetea dhidi ya tuhuma za kutohudhuria hafla za rais. Alifichua kuwa aliondolewa kwenye kundi la WhatsApp ambako shughuli za Rais Ruto hupangwa. Gachagua alisema sasa anaenda tu kwenye hafla alizoalikwa, kwani hawezi tena kulinganisha ratiba yake na ile ya Rais William Ruto baada ya kuondolewa ghafla kutoka kwenye kundi hilo la WhatsApp. Mtazamaji wangu, sasa hizi ndizo zimekuwa habari za hivi punde kuhusu Rigathi Gachagua kusarenda na kumlilia Rais William Ruto amruhusu kumaliza muhula wake afisini, ambapo amesema tafadhali Bwana Rais, nipe nafasi nifanye kazi kwa miaka 3 iliyobaki. Timiza ahadi yako na urejeshe imani ya watu, alisema. Huyu ni DP Rigathi Gachagua. Mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii, watu wengi wamekuwa wakisema huenda kurudisha kwake moyo nyuma kwa Rigathi Gachagua kwa Mheshimiwa Rais na kumuomba amruhusu kumaliza muhula wake afisini. Hali hiyo inaweza kusaidia wawili hao ambao wameingia katika mzozo mzito nchini humo, yaani DP Rigathi Gachagua pamoja na William Ruto kusuluhisha matatizo yao, yaani kupatana, na hivyo wanaweza kuendelea kuongoza mamlakani wakiwa wote wawili kama rais pamoja na naibu wake. Kwa upande wako wewe ambaye unatazama video hii na taarifa hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako kupitia hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia niendelee kuwasihi nyote ambao mnatufuatilia muendelee kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Lakini pia subscribe na washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza baada ya kusubscribe.
Vilevile like video hii, share kwa wingi katika sehemu mbalimbali na mitandao mingine ili kusudi watu waweze kuipata habari hii.